Peter akiwa nyumbani kwake anafatwa na Idi pamoja na mjomba wake na Idi ambao wanapenda sana kumuita mjomba. Na mara baada ya kukutana hapo, basi Peter anaanza kuelezea kile ambacho kiliweza kutokea hospitali, kwamba ana wasiwasi huenda labda profesa akaweza kumfanyia kitu kibaya au akaweza hata kumuua. Lakini Idi pamoja na mjomba wao wanamshauri tu kwamba ahakikishe anarudi hospitali, kwa sababu kama kungekuwa na hatari yoyote basi dalili hizo zingeshaonekana. Lakini Peter anakuwa anapata wasiwasi wa kuweza kurudi huko, lakini wenzake wanamwambia sisi kama rafiki zako wa karibu tunakushauri bora tu urudi huko, vinginevyo unaweza kukuta na mambo mabaya na mwisho wa siku mambo yako yasikuendee vile ambavyo inatakiwa. Mara baada ya kusema hivi wakaondoka na kumwacha Peter akiwa kwenye sintofahamu. Lakini wakati hilo likiendelea, upande mwingine ilikuwa ni upande wa Lucas ambaye yeye aliamua kwenda kanisani kwa mchungaji. Lakini wakati anaenda kanisani kwa mchungaji, tayari Maria alikuwa huko na alikuwa akizungumza na mchungaji. Na moja ya kitu ambacho mchungaji alimuuliza Maria ilikuwa ni juu ya mahusiano yake yeye na Frank. Na alipoulizwa kuhusiana na hilo, basi Maria alijikuta akipata kigugumizi, lakini mchungaji akamwambia tu awe huru, awe free kabisa kuzungumza naye, wala haina shida. Na hapo ikabidi amueleze ukweli kwamba yeye na Frank ni kwamba hawako sawa, mahusiano yao ni kama vile hayapo tena, na yeye mwenyewe ndo anajiona kama chanzo wa jambo hilo. Lakini wakati akizungumza hao, ndo pale sasa Lucas anafika na yeye kanisani pale kwa mchungaji na kuweza kuwakuta mchungaji pamoja na Maria wakikaa wakizungumza. Basi Lucas alivyoona hivyo akaamua kutoka nje na kusema kwamba wao waendelee tu, lakini wakimaliza watamkuta pale nje na watamwambia waendelee na mazungumzo mengine. Kwa hiyo mchungaji akawa amekubali, lakini kwa upande wa Maria yeye akawa hayuko tayari kwa swala hilo, akawa ni kama vile amepata papara, na mwisho akaamua kumwacha mchungaji. Lakini wakati amemwacha mchungaji akatoka nje na kwenda kumkuta Lucas akiwa amesimama tu, yeye hana hili wala lile, kama vile akisubiri tu wamalize mazungumzo yao kisha yeye aingie. Lakini alipomkuta hapo akaanza kumbugdhi sasa, akaanza kumuuliza, kwa naomba sana Lucas unisamee, naomba sana Lucas tufanye mazungumzo. Lakini Lucas akawa anakataa, na mwisho wa siku akamwambia naomba unipishe nipite. Lakini kitendo cha kumuomba apishwe apite kilikuwa ni kama vile kitendo ambacho Maria hakuwa tayari nacho. Akamzibia njia na kumwambia nataka tuzungumze, nipe tu nafasi na nini. Lakini Lucas akaamua kutumia nguvu kuondoka mule ndani, ambapo aliondoka na kuamua kurudi zake nyumbani. Lakini alipofika nyumbani akafika kwa mama, wakaanza kuzungumza, mama vipi, mbona umerudi na ulisema unaenda kanisani? Akamwambia nimekutana tuna vitu ambavyo sio sawa. Lakini kabla hajamwambia lengo kubwa ambalo limemfanya arudi nyumbani ghafla, pale pale Maria akafungua mlango na kuingia ndani na kuacha wote wawili, mama yake na Luka na Luka mwenyewe akiwa wamezubaa, hawaelewi huyu mwanamke amekutwa na kitu gani tena. Lakini upande mwingine hospitali kule ambapo Glory amelazwa, ilikuwa ni wakati ambapo Anna pamoja na profesa walikuwa wameenda kumtembelea, na walienda wakamtizama tu, hawakuzungumza chochote, wakamtizama, wakamwangalia, wakaangaliana. Muda huo huo Glory pia naye alikuwa ameshaamka, kwa hiyo alitizamana tu, hawakuzungumza chochote. Kisha profesa na Anna wakaamua kutoka nje. Sasa wakati wanatoka nje, Anna akawa anamuuliza profesa ni nini ambacho kimetokea kwa Glory, lakini wakati akimuuliza vile profesa akataka kujibu, ila akajikuta akipata wakati mgumu na kushindwa kutoa neno. Kwa hiyo akajikuta anapata shida kuzungumza, na mwisho wa siku mpaka akaona kama kizunguzungu akaanguka chini na kupoteza fahamu. Basi Anna akaita manesi pale, wakaja wakamsaidia. Profesa akaenda kupelekwa wodini ambako akaenda kupewa matibabu. Lakini wakati ameenda kupewa matibabu, wakati huo huo pia Bizai pamoja na mtoto wake Bill wakawa wameweza kufika hospitalini hapo, ambapo mara baada ya kufika wakamkuta Anna, wakaanza kumuuliza vipi, imekuwaje kwa profesa na nini, akawaelezea. Na mara baada ya hapo Bill akawaacha akaingia chumbani kwenye wodi ambayo amelazwa Glory, kwa maana ya mama yao. Na mara baada ya kuingia wakafika wakashikana tu mikono ile kufarijiana, lakini hazikuzidi dakika 5 akaingia Peter. Na alipoingia Peter hapo sasa ikawa ni kimbembe, kwa sababu Bill alikuwa ndo mtu pekee kutoka kwenye familia ya profesa ambaye alikuwa anamfahamu vizuri kabisa Bill, anamfahamu vizuri kabisa Peter. Kwa hiyo alivyokuja kumuona Peter ameingia akashtuka, akauliza wewe umekuja mpaka huku sijui nini. Kwa hiyo ikawa ni kama vile anakolomeana, lakini Peter